Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye channel yetu kwa wakati huu ambapo tunakuletea taarifa kuhusu ujio wa bima ya afya kwa wote ama bima ya afya kwa kila mtu. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake, tafadhali nakusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala hizi ambazo ni muhimu sana kwenye sekta ya afya kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Naam, sasa kabla hatujaenda kuangalia hii taarifa, tuanze kwa kufafanua kidogo tu kwamba huu mpango wa afya kwa kila mtu ama mpango wa afya kwa wote ni kitu gani. Huu ni mpango utakaohakikisha kwamba watu wote wanapata huduma za matibabu wanazozihitaji bila kutatizika kifedha. Na hii inajumuisha huduma zote za afya ikiwa ni pamoja na kinga, huduma za kinga kwa maneno mengine, huduma za tiba, huduma za utengamao ama rehabilitation kwa lugha ya Kiingereza pamoja na nyinginezo. Kwa hiyo hii kwa ufupi ndiyo maana ya huu mpango wa bima ya afya kwa wote, au kwa lugha ya Kiingereza kwa wale ambao wamewahi kukutana hii habari kwenye maeneo mengine ni Universal Health Coverage au UHC kwa kifupi. Mpango huu ulianzishwa mwaka 2015 na Umoja wa Mataifa wakati wa kuweka mpango wa maendeleo endelevu ama SDGs, kwa lugha ya wenzetu ni Sustainable Development Goals. Kwa hivyo kwa Tanzania mchakato wa utekelezaji wa suala hili sasa ama mpango huu ulishaanza na uko mbioni kukamilika. Sasa waziri wa afya amezungumzia tena suala hili ambapo amesema kwamba kwa kupitia mtandao wake wa kijamii ameeleza kwamba serikali ya Rais Samia inatambua kuwa wananchi wengi hawawezi kumudu gharama za matibabu, hususan katika kipindi ambacho matibabu huwa ya gharama kubwa. Na kipindi hichi ambacho matibabu huwa ya gharama kubwa ni kwa mfano mgonjwa akiwa ICU hivi, akiwa kwenye chumba kile cha uangalizi maalum, kama ilivyotokea kwa kesi ya baba yake Lightness Shirima ambayo tutaigusia mwishoni mwa makala hii. Tutaangalia hii kesi ya baba mzazi wa dada huyu Lightness Shirima ambayo ilitokea katika hospitali ya Mloganzila ilivyokuwa na kupelekea waziri kuweza kuandika masuala haya ambayo aliyaeleza katika mtandao yake ya kijamii. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri alieleza kwamba ili kutatua changamoto hii, serikali inakuja na sheria ya bima ya afya kwa kila mtu ama UHC ambayo ni Universal Health Coverage, ili kuhakikisha wananchi wote wanapata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Mheshimiwa Waziri alieleza, ni matumaini yetu kuwa tukiwa na utaratibu huu wa bima ya afya kwa kila mtu, wananchi wengi wazima watachangia kidogo kulipia wananchi wachache watakaokuwa wagonjwa, tofauti na sasa ambapo zaidi ya 90% ya wananchi wanaojiunga na bima kwa hiari ni wagonjwa. Masuala haya yatapunguza kama sio kuyamaliza kabisa. Hizi changamoto za kifedha zitakwenda kupungua kama sio kuzimaliza kabisa utakavyokuja huu mpango wa bima ya afya kwa wote, ambapo sasa wananchi wale ambao ni watu wazima ambao kwa wakati huo hawaumwi watajikuta wanachangia wengi, na hivyo gharama ambazo wao wanachangia huweza kutumika kuwatibu wale wachache ambao watakuwa wagonjwa kwa wakati huo, tofauti na ilivyo sasa ambapo wale ambao wanakwenda kukata bima ya afya kwa hiari wengi wao unakuta ni wagonjwa, kwa maana ya 90% mtu anakwenda kukata bima kwa sababu anajua ni mgonjwa, labda anavyotibiwa na cash anakuwa anatumia pesa nyingi sana. Kwa hivyo ili kuepusha hilo kwamba mtu anasubiri mpaka aone anaumwa ndo akakate bima, basi serikali iko kumalizia mchakato huu wa bima ya afya kwa wote ili watu waweze kuchangia wengi wakati ambao hawaumwi. Hizi ni principle tu za hizi funding kwenye bima hizi za afya. Mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha uweze kusubscribe kwa kubonyeza subscribe hapo chini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, wakati tukiendelea na makala hii kwenda kuangalia sasa case ambayo ilipelekea Mheshimiwa Waziri kuyanena haya. Kwa hiyo haya yalijiri wakati Wizara ya Afya ikitangaza kumfutia deni la milioni 9 mwanafunzi Lightness Shirima ambalo alikuwa akidaiwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili kule Mloganzila kutokana na matibabu ya marehemu baba yake aliyekuwa anatibiwa hospitalini hapo. Aidha, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alimtaka mwanafunzi huyo wa chuo cha serikali za mitaa LGTI, Local Government Training Institute, ambayo chuo hichi kipo Hombolo mkoani Dodoma. Kwa waziri alimtaka huyu Lightness Shirima kufika hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila na kuonana na mkurugenzi wa hospitali hiyo leo tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022 kuchukua kitambulisho chake alichokiacha kama dhamana ili familia kuruhusiwa kuchukua mwili wa marehemu baba yake. Ikumbuke kwamba baba yake huyu alikuwa amekaa chumba cha uangalizi maalum kwa maana ya ICU, kile chumba cha Intensive Care Unit kwa siku nyingi, hali ambayo ilipelekea deni lake kuwa kubwa sana, ambapo mwishoni alifariki. Sasa pale ambapo ndugu alitaka kuchukua mwili kwa ajili ya kwenda kuzika, wakakutana na deni la milioni 9. Hivyo huyu mtoto wake ambaye ni Lightness ikabidi aache kile kitambulisho chake cha taifa kama dhamana ili waweze kupewa mwili wa baba yao ili kwenda kuendelea na taratibu nyingine za mazishi. Lakini Wizara ya Afya imesamehe deni hilo na huyu mwanafunzi ameelekezwa aende kuonana na mkurugenzi leo hii ili arudishiwe kitambulisho chake. Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, na kushukuru kwa kufuatana nami mpaka mwisho wa makala hii, na ukumbushe tu uweze kusubscribe kwenye channel hii ya PDK Generation ili kuweza kuwa notified pale ambapo tunaweka makala zetu hizi ambazo zinahusu masuala mbalimbali ya afya. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.